Nizungumze maneno machache sana, takriban dakika 5 au 4 hivi. Faida ya kutafakari, na huwa nafarijika sana nikiona mtu ananiambia TR Msigwa, nimekwamia hapa, tunafanyaje kutoka hatua hiyo ili tuende hatua nyingine. Kuna kipimo nimekituma TikTok, ni kufikiri na mpenda mtu ambaye anakuja kuniambia TR Msigwa, nimekwamia hapa, tunafanyaje kutoka hapo. Mtu namchukulia kama mwalimu kwangu, maana ananipa nafasi ya kutafakari, nafasi ya kujifunza, tunawezaje kumshika mkono na yeye akatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa maana ya kutoka katika hatua hiyo na kupiga hatua nyingine nzuri zaidi katika jambo hilo. Kuna kipimo cha ndugu yangu mmoja kutoka Sumbawanga ambaye amekuja, ukitazama jana yake na leo ni mbingu na ardhi. Akatumia vikombe viwili tu kapata jawabu hiyo. Kipimo hicho nimekituma TikTok na sasa hivi kimeshakuwa na watu wengi ambao tayari wamekitazama, wanaona picha ya kwanza na picha ya pili. Hii faida ya chai na tatizo lake kupatikana kwake ni kidogo sana, lakini vinaochanganywa na chai hiyo viko vingi sana na bei rahisi tu, nafikiri shilingi 4,000 5,000 na unaweza ukapata hicho na ukachukua hatua nzuri zaidi na ukafikia katika lengo zuri zaidi. Na hii yote ni kufupisha muda. Sasa hivi nahangaika na kufupisha muda, yaani mtu asitumie muda mrefu, atumie muda mfupi. Sihangaiki na watu kuzalisha dawa na nini, hapana. Akili yangu nimewekeza kutafuta muda mfupi mtu aondokane na changamoto hiyo. Kipindi cha nyuma nilitoa chai kutokana na yaliyotokea, tukapata watu 10 walibahatika, na kipindi hicho kilitizamwa na watu wengi sana, takribani watu 20,000 na zaidi walitizama clip hiyo, lakini walikuwa wanahitajika watu 10 tu. Kwa watu wengi hawakupata. Nitoe wito kwa watu wengine 10, unaweza ukanitafuta kuanzia kesho, Mungu akituamsha salama, kuanzia saa 8 hadi siku ya Alhamisi, ikiwa bahati yako na wewe unaweza ukaipata. Lakini inatufupisha muda, lakini tunakupa ule muda sasa wa kutumia dawa mara moja katika kipindi cha miezi 3, unaendelea na maisha yako. Nami ni shauri kuwa ni bora zaidi kama una changamoto ya V.V.U kutumia chai kuliko ya mchai chai au majani ya chai, kama chai tunapokunywa mahotelini na nyumbani, kutumia vitu vinne hivyo kuwa ni chai yako. Itakuwa na faida sana kwako na utaondokana na magonjwa mengi katika mwilini mwako na utakuwa imara zaidi. Kwa leo yangu ni haya. Ukienda YouTube nimeongea kwa urefu zaidi, lakini hii ni message fupi ambayo inaweza kuwasaidia wanaotaka ambao hawakubahatika kupata. Kikubwa nitumie audio, usinipigie simu kama unahitaji chai. So simu zinakuwa ni nyingi mno, unashindwa kucontrol. Na hii inatoa picha wanaotaka kuondokana na shida hiyo ni wengi sana na kwa muda mfupi, kutokana na mazingira ya ndoa, mazingira ya kikazi na mazingira hatarishi au yanamfanya mtu asiokuwa na furaha ya kutosha. Kwa hiyo nataka aondokane mara moja ili aendelee na mambo yake. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo. Nitafute kesho kuanzia saa 8, hatufiki zaidi ya watu 10, 12, 11. Ni kitu ambacho kupatikanaji kwake na kutengeneza kwake ni kazi kubwa sana. Bahati nimeweza kuipata, na mfano ni huu ambao ukienda kwenye hicho kipimo ambacho kipo cha imepeleka TikTok, utaona nguvu ya kikombe kimoja cha chai inakufikisha hapo kwa muda wa takriban saa moja. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Anaweza kutumia fursa hiyo, anaweza akanitafuta kesho na tunaweza saa 8, lakini sio muda huo kawaida. Saa 8 anaweza akanitafuta na tunaweza akawahi, ikawa ni riski yake na akapata, na tunaendelea na dawa zingine ili kuona namna gani tunawasaidia, na nitaanza kuwasaidia watu. Ni wengi wanahitaji dawa, lakini kipato sio rafiki. Nipigie simu tuone tunafanyaje ili kukaa sawa.